Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuwaonesha jinsi tuliopata athari ya wadudu. Wadudu mafuta ni wadudu ambao tunakuwa tunawazungumza mara kwa mara kwa sababu ndio wadudu ambao wanashambulia sana zao la tikiti. Tukiangalia majani yetu, ile ninavyowaambia kila siku viral disease. Viral disease ni hii hapa. Hii ndiyo viral disease ambayo inasababishwa na wadudu mafuta. Ambao wadudu mafuta unaona ni wadudu hawa hapa, unaona wako kwenye tunda, unaona wadudu weusi hawa. Hawa ni amphid, ni wadudu mafuta. Unawaona hapa kwenye jani nyuma hawa. Hawa ni wadudu mafuta ambao wanasababisha viral disease, majani kujikunja. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tunakuja kuwaonesha hizi training watu waweze kufahamu namna gani una uwezo kumcontrol amphid au wadudu mafuta au wengine wanaoita chawa. Tunawacontrol wadudu kwa kutumia dawa yoyote yenye ingredient ya imidacloprid na cypermethrin, ndio una uwezo wa kuwacontrol hawa wadudu ambao ziko dawa nyingi sana na sisi tunazo pale ofisini. Unaweza ukafika ukapata dawa kwa bei nafuu. Tukiangalia mimea yetu sasa hivi imeshafikia hatua ya kutoa matunda. Mtaalamu ambao unapiga picha, unaweza ukapiga picha ukaonesha shamba letu ambalo limekuwa ni zuri, ukiliangalia kwa huku mpaka huku piga picha, tunakuja kuwaonesha matunda yetu yameanza kukua, matunda yameanza kukua na tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri. Hii ni kazi ambayo tunaifanya sisi Kangeta Kilimo. Tuko na mtaalamu wetu mwingine anaitwa Mr. Baraka ambaye ndio kama supervisor wa mradi huu. Kwa hiyo tunapenda sana watu wengi kuwafahamisha kwanza kufahamu kilimo kama ni kitu ambacho unaweza kukifanya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lengo, unaona matunda haya ni matunda yetu yameanza kukua sasa hivi, matunda yameanza kuwa makubwa, lakini tuna changamoto ya viral disease ambao ni wengi wameingia kwa kasi, ambao wanatusumbua, ambao sisi kama Kangeta Kilimo tuliwaacha eneo hili viral disease wasumbue, kwa sababu watu wakija kuja kujifunza kwenye demo zetu wajue magonjwa yanayosababishwa na viral disease ni ugonjwa aina gani na unasababishwa na nini. Watu wengi wanakuwa wanachanganya kati ya viral disease na pamoja na magonjwa ya ukungu. Wengine wakiona majani yanajikunja hivi, wakiona majani yamejikunja hivi wanasema ukungu, au wanasema magonjwa ambayo yanasababishwa. Hakuna ugonjwa unaitwa ukungu, ila natumia ukungu kwa sababu wakulima wengi wanatumia lugha ya ukungu kama magonjwa mengi wanasema ukungu, ukungu, natumia lugha ile ambayo wanaitumia wakulima, ila kuna magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na ukungu. Ukungu sio ugonjwa, ila watu wengi wakija wakiona majani ambayo yamejikunja hivi wanadai, wanasema ni ukungu. Hapana, wakati mwingine unatakiwa uangalie kwanza jani lako chini, je, lina wadudu? Tukiangalia majani yetu tutaona yana wadudu. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo, au wadudu leo hii tutawashughulikia leo leo. Hii tulileta kwa sababu ya kuwatrain watu waweze kufahamu. Ukiangalia upande wa pili, sehemu ya pili, hakuna viral disease, hakuna wagonjwa ambao ni viral disease, hakuna upande huu wa huku, kwa sababu tumetenganisha upande huu ushambuliwe, upande huu wa huku usishambuliwe, kwa niaba kwamba watu wanapokuja kujifunza waweze kufahamu, je, tofauti kati ya magonjwa ambayo yanasababishwa na ukungu na magonjwa ambayo yanasababishwa na wadudu. Kwa sisi kama Kangeta Kilimo, lengo letu sisi ni kuwasaidia vijana, kama vijana kama hapa wamekuja kujifunza ambao wanatokea Kilomo. Kwa hiyo wamekuja kujifunza vitu vya kilimo, waweze kujua kilimo. Unaweza ukafanya kazi kilimo kama kazi nyingine, na unaweza ukajifunza ukaona kama kilimo ni vitu ambavyo vinaweza vikamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Kangeta Kilimo ni organization ambayo iko kwa ajili ya kuempower society, sio kwa ajili ya biashara. Ndio maana tunatoa service, tunafanya bure na tumefungua extension kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu wa Tanzania na kwa ajili ya kuikuza nchi yetu ya Tanzania iweze kufikia kwenye uchumi wa kati. Nchi kama nchi inasaidiwa na wananchi. Wewe Mtanzania unaisaidia vipi nchi yako? Unasaidia vipi jamii? Kuisaidia nchi sio kuisaidia serikali, kwa sababu serikali ni mimi, wewe na mwingine. Unaisaidiaje jamii iweze kutoka kwenye uchumi wa chini kuja kwenye uchumi wa kati? Watu wengi sana Afrika tunaishi kwa chini ya $1. Hicho kitu ambacho tunataka tupigane nacho, kwa sababu tunapoelekea huko Afrika ndiyo inakuja kulisha dunia.
Na kama Afrika inakuja kulisha dunia, ni lazima tuwa training watu waweze kufahamu mbinu za kilimo pamoja na magonjwa ya mlipuko yanayotokea sasa hivi, kama magonjwa ambayo yanasababishwa kama poda mildew, downy mildew, ubiru chini, ubiru unga, ni magonjwa ambayo yanasumbua sana watu. Magonjwa kama ya mnyauko ambayo ni bakteria mnyauko, fusaria na vitu vingine, kwa ajili ya kuwaelekeza watu waweze kufahamu na waweze kujua tiba. Wasijue tiba ya kutibu magonjwa kwa kujua majina ya dawa. Hapana, sisi tunafundisha watu wajue kutokana na ingredient ya dawa. Ingredient hii ya Metalax au Mancozeb kazi yake ni kutibu magonjwa gani? Kwa hiyo ndio tunachokifanya sisi kama Kangeta Kilimo, watu waweze kufahamu. Pia tuna wataalamu wengi wa kilimo ambao tunafanya nao kazi na tunafanya nao kazi kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia jamii, hasa jamii yetu ya Kitanzania. Mpiga picha unaweza ukapiga shamba letu picha kwa kutembea kuliona shamba ambalo lilivyo limekaa katika hali ambayo ni nzuri, ambayo ni quality. Kwa sababu tunasema kwa nini? Kwa sababu ya kuwasaidia jamii iweze kufahamu jinsi gani unaweza ukafanya kilimo cha kisasa na kilimo chenye manufaa makubwa. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tunafanya mashamba haya kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu iweze kufika kwenye uchumi wa kati. Watu wengi wamekuwa wana complain sana na matatizo ya magonjwa. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tunakuja kuwaonesha vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo tunakuja na hatua ya pili. Hatua ya pili tunayokuja nayo sisi kama Kangeta Kilimo ni kuwaonesha magonjwa mengine. Tukiangalia huko hakujashambuliwa, ila hapa kumeshambuliwa. Kuna magonjwa, huu ndio ugonjwa tunauita, huu ni ugonjwa wa downy mildew, ubwiru chini. Huu ni ugonjwa ambao ni wa ubwiru chini kama mnavyouona hapa. Jinsi ya kutibu ugonjwa huu, ugonjwa huu unatibiwa na dawa ambayo yenye Metalax na Mancozeb. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo, ukiangalia upande huu wa huku, ugonjwa huu haupo. Ila ukiangalia upande huu hapa unauona ugonjwa huu huwa una spread, ugonjwa huu huwa unasambaa. Yaani unapouacha usipoudhibiti huwa unasambaa kutoka kwenye mmea mmoja kwenda kwenye mmea mwingine, na unaweza kuleta athari ukasababisha hata shamba lako zima likabadilika rangi, likawa rangi ya hapa, na akasababisha matunda kuoza na matunda kuharibika. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo, siku nyingine tutaendelea na vipindi vyetu sisi Kangeta Kilimo. Unaweza ukatembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au ukatembelea Facebook page Kangeta Kilimo, au ukatembelea peji zote kwenye mtandao Instagram, Twitter, Facebook, sehemu zingine andika tu Kangeta Kilimo, au ukatembelea group zetu za WhatsApp ambayo ni Agro Project TZ kwa namba ya hapa 0717 27 43 87, 0717 27 43 87. Tunapatikana Dar es Salaam na tunafanya kazi Tanzania nzima. Ofisi yetu ipo maeneo ya Lufungila, opo karibu na kanisa la Kakobe. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Asanteni, hapa kazi tu.